Mimi napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa siku ya leo. Imekuwa ni siku njema. Tumeona hali ya hewa ilikuwa haiko friendly, lakini pia katika mazingira ya Kiafrika mvua inaponyesha huwa pia ni baraka. Kwa hiyo jambo hili limekuja na baraka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Lakini pili, naomba nitume udhuru wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, ambaye ndiyo haswa alipaswa awe mgeni maalum kwenye tukio hili la leo, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya kuweza kufika, lakini ametuma salamu zake sana kwenu na angetamani kuwepo, lakini amekuwepo na sisi kwa namna nyingine. Na napenda pia kutoa pongezi nyingi sana kwa Profesa Abdulrazak Gurnah kwa uandishi wa kitabu hiki, na pongezi pia kwa Dr. Ida Hadjivayanis kwa kutafsiri katika lugha ya Kiswahili. Hii ni tafsiri ya kwanza ya riwaya za Profesa Gurnah katika lugha ya Kiafrika na tena Kiswahili. Kiswahili oye! Kitabu hiki kwa kweli kimeeleza uhalisia wa Mtanzania aliyekuwa ni karakta katika kitabu hicho, akiwa katika mazingira ya nyumbani, lakini pia akiwa katika mazingira ya ugenini. Aidha, ninampongeza Profesa Gurnah kwa kuwa mshindi wa tuzo ya Nobeli ya fasihi ya mwaka 2021. Tumpigie makofi. Vile vile nawapongeza sana wadau wetu Mkuki na Nyota kwa kuchapisha kitabu hiki ambacho sasa kitakwenda kuzalishwa kwa wingi ndani ya nchi na kusomwa na Watanzania wengi. Kwa hiyo Mkuki na Nyota ninawapongeza sana. Napenda niwataarifu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua juhudi mbalimbali za waandishi bunifu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ilianzisha tuzo ya waandishi bunifu ikiwa na lengo la kukuza uandishi bunifu, kukuza usomaji, kuimarisha sekta ya uchapishaji, kuhifadhi na kueneza utamaduni na kuimarisha matumizi ya maudhui ya Kitanzania. Kwa mara ya kwanza, tuzo hii ilitolewa tarehe 13 Aprili 2023. Hii ilihusisha, kwa sababu tumeshaifanya kwa mwaka mmoja, ilihusisha waandishi bunifu wa Tanzania wanaoandika katika lugha ya Kiswahili na ilihusisha nyanja mbalimbali kama uandishi wa riwaya, mashairi, hadithi fupifupi, hadithi za watoto, tamthilia na tafsiri za vitabu zilizoandikwa kwa lugha nyingine. Kuanzishwa kwa tuzo hii kumeleta hamasa ya ushiriki mkubwa na imekuwa ni chachu ya kuibua vipaji vya uandishi miongoni mwa Watanzania. Aidha, tuzo hii imeleta mwamko wa waandishi na wachapishaji na inatarajiwa kwamba itakuza sekta ya uchapishaji na maandishi bunifu bora nchini Tanzania. Tuzo hii ilitambua au waandishi na kuwazawadia waandishi mahiri wa uandishi bunifu katika nyanja mbalimbali ambazo zilihusika kwa mwaka ule. Lakini pia tuzo inalenga tena kukuza lugha ya Kiswahili. Tumeona ladha ya Kiswahili wakati Dr. Ida anasoma. Nafikiri mlikuwa mnasikia ladha na utamu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tutakapokwenda kuandika uandishi maandiko bunifu katika lugha ya Kiswahili, tutakwenda kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Lakini tuzo hii pia itakuza vipaji vya uandishi bunifu kwa Watanzania. Tunafurahi tayari tuna Watanzania wenzetu ambao ni mashuhuri tayari kwenye kuandika katika Kiswahili na tunafurahia uwepo wao hapa siku ya leo.
Ninaamini waandishi mbalimbali ambao wanafuatilia tukio hili watakuwa tayari wameshaona mifano, wameona role models ambao ni Watanzania wenzetu kwamba wameweza kuandika na wamefikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunafurahi uwepo wenu pia utasaidia kukuza vipaji vya uandishi bunifu ndani ya nchi yetu. Lakini pia uandishi huu utasaidia kukuza utamaduni wa kusoma na kujisomea. Mkuki na Nyota mdogo ameelezea Junior kwamba kuandika uandishi unaanzia na passion, ile passion, ile hamasa uliyokuwa nayo. Utapenda kuandika kwa sababu unajisikia raha kufanya hivyo. Vile vile utapenda kusoma kwa sababu unajisikia raha kufanya hivyo. Sio tu kwa sababu unalazimishwa. Ukiwa shuleni utalazimishwa, lakini katika mazingira ya kawaida itakuwa tu ni drive yako wewe mwenyewe kupenda kuandika na kupenda kusoma. Pia tuzo hiyo utaongeza uhifadhi wa vitabu katika maktaba za taifa, mikoa, vyuo na shule mbalimbali. Kwa mwaka ujao sasa, serikali kupitia wizara yetu ya elimu imepanga kutanua wigo wa kuongeza ushindani katika nyanja mbalimbali kupitia tuzo hizo, na hii sasa itasaidia kuongeza uwingi wa maandiko ambayo yataweza kutumika kwa watoto na Watanzania kwa ujumla. Tunajua tunahitaji kuwa na vitabu vya hadithi za watoto ambazo zitakuwa zimeandikwa katika mazingira ya Kitanzania yanayozingatia mila, desturi na tamaduni za Watanzania. Aidha, napenda niwataarifu kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu pia imepanga kununua vitabu muhimu mbalimbali ambavyo vimechapishwa ndani ya nchi, na nikitoa mfano tu wa vitabu hivyo ni mfano wa vitabu wa viongozi marais waliopita ambavyo vimeshaandikwa, lakini pia vitabu kama hivi ambavyo tuna kitabu kama hiki ambacho tunakizindua leo, ili vitabu hivyo viweze kusambazwa katika maktaba mbalimbali. Kama mnavyojua, tuna maktaba za wilaya, tuna maktaba za mikoa. Kwa hiyo vitabu hivyo vyote visambazwe katika maktaba hizo, lakini pia viwekwe katika maktaba mbalimbali za shule ili kuongeza utamaduni wa vijana na Watanzania kujisomea, lakini pia kusaidia vijana wetu na Watanzania kupata maarifa. Maarifa mengi yako ndani ya vitabu. Kwa hiyo tutakaposoma tutapata maarifa. Kwa hiyo ili niweze kujibu ombi ambalo Mkuki na Nyota Junior amelitoa, tayari tuna mpango huo kama serikali kuhakikisha kwamba vitabu vyote muhimu vinanunuliwa kutoka kwa wachapishaji na vitawekwa katika maktaba zetu mbalimbali, lakini pia katika shule zetu za msingi, sekondari na hata vyuo vikuu. Kwa napenda niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu. Kwa uchache mko hapa mnanisikia, lakini Watanzania wengi watatusikia kupitia vyombo vya habari. Tuendelee kuenzi kazi za uandishi bunifu zinazoandaliwa na Watanzania wenzetu na kuzisoma na hivyo kukuza utamaduni wa kujisomea. Lakini vitabu pia, shughuli za vitabu ni biashara. Kwa namna nyingine pia tutakuza biashara ya uandishi na biashara ya uchapishaji wa vitabu. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana kwa kutushirikisha Wizara ya Elimu katika tukio hili la leo, na tunaamini ushirikiano wetu utaendelea na tutaweza kufanya kazi pamoja katika yale yote ambayo tumepanga, lakini pia kupitia ile timu yetu ya Tuzo ya Taifa ya Uandishi Bunifu nchini. Kwa hiyo kwa maelezo haya mafupi, Napenda niwatakie heri katika siku ya leo, na ninaamini tutapata wakati mwingine mzuri wa kuinteract, kudiscuss kwa upana wake namna gani mashirikiano haya bora na mazuri yanaweza kuendelea kati ya sekta ya uchapishaji na serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutualika, na napenda nihitimishe kwa kusema asanteni kwa kunisikiliza, na ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.